Yes, hii ni time ya SocialBuzz. Mimi ni John Jackson msanuaji. Rashidi Abdallah Makwiro aka Chid Benz ni moja kati ya wasanii ambao wana heshima kubwa kwenye muziki wa hip hop hapa nchini Tanzania kutokana na umahiri wake wa kiuandishi na namna ambavyo jamaa na flow. Pia ni mkali akiwa kwenye stage, ikiwemo stage ya Fiesta. Lakini mbali na sifa hizo zote, huenda watu wakawa bado hawajajua kuhusu side B ya maisha ya Chid Benz. Unaambiwa Chid Benz ukiachana na muziki ni mshauri wa masuala ya mapenzi na tayari ashaamua kesi kibao tu za wapenda nao. Sasa kama utakuwa na shida ya mapenzi na nini na mpenzi wako, unaweza kumcheki Chid Benz aweze kukusaidia.
Ni mshauri wa masuala ya mapenzi pia. Eh? Nimesaidia artist kadhaa, nimesaidia watu kadhaa. Mtu anakuja ananiambia, bwana Chidi, unamuona huyu mijanati kuna simu mimi hivi na hivi, naambia wewe njoo fanya hivi na hivi na hivi bwana, wewe papa papa, wewe toka, niache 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 nene, baadaye bwana nendeni bwana, haiwezekani wewe lala hapa, wewe kesho utamfuata wewe hivyo sana. Hiyo mwambie lala hapa, sometimes unaweza kumwambia lala hapa mwanamke, yeah, kwa sababu wewe tayari unajua kabisa hii haina utani, ina respect. Chidi mlaba huu anasema mimi hata nipiga huyu, umefahamu? Na bwana wewe utampiga huyu? Mimi siwezi kumfanya chochote, lakini najua mimi mwenyewe najijua na akili yangu najua huyu atamgonga kweli kutokana na alivyoviongea hapa, huyu kaongea vya ukweli, huyu kasema vya uongo. Huyu atampiga kweli. Naambia wewe sikiza, wewe lala. Nani? Sister Du namuita bwana. Anaingia chumbani huyu au wewe? Anaingia chumbani, mpe bwana apumzike leo. Hapo chumba nini mwe analala. Bwana naongea naye, wewe naongea naye tena mwanaume kiume mwanangu, tuanze club mwanangu. Au vipi? Tukienda club tunaongea nini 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 eh. Mfahamu eh? Tunarudi asubuhi, unamchukua demu wako na ugomba naye na naye home, maisha yaendelea.
Miongoni mwa video iliyotoka hivi karibuni na kupata mapokezi makubwa kutoka kwa mashabiki duniani kote ni pamoja na hii I Love It kutoka kwa Lil Pump, Kanye West na Adele Givens. Video ya wimbo huo imependwa zaidi kutokana na ubunifu wa vazi lilotumika kwenye hiyo video ambayo toka ilipoachiwa Septemba 7 hadi sasa ina jumla ya watazamaji zaidi ya milioni 57 katika mtandao wa YouTube. Sasa zimeibuka story kuwa biti iliyotumika kwenye huo wimbo ni biti ya Wizi, yani kwa maana ya kwamba hiyo biti ni mali ya msanii T-Pain ambaye yeye bado hajatoa wimbo wake, ila alifanya kutease tu kupitia mtandao wake wa Instagram akiwataka mashabiki wake kukaa mkao wa kula kwa ajili ya ujio wa ngoma yake mpya. Hivi sasa huko mtandaoni mashabiki wa Kanye West na mashabiki wa T-Pain wanatoleana mapovu kila kukicha, licha ya kwamba T-Pain na Kanye West wenyewe bado hawajaongea chochote kuhusu issue hiyo. Asante kwa kuitazama SocialBuzz. Usisahau kupitia peji zetu za Instagram, Facebook, Twitter na YouTube. Mimi naitwa John Jackson, msanuaji.